Macron siku ya jana Jumatatu, Septemba 22 mwaka 2025, alitangaza rasmi kuwa nchi yake inaitambua Palestina kama taifa huru katika mkutano wa Umoja wa Mataifa ulioandaliwa kwa ushirikiano kati ya Ufaransa na Saudi Arabia. Tangazo hilo lilifanyika mbele ya viongozi wa kimataifa waliokusanyika kwa lengo la kuendeleza suluhisho la mataifa mawili katika mgogoro kati ya Israel na Palestina. Katika mkutano huo, rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas alisisitiza kuwa serikali yake iko tayari kuiongoza Palestina huru katika maeneo yote ya Ukingo wa Magharibi na ukanda wa Gaza. Abbas alieleza dhamira yake ya mamlaka yake kufanya mageuzi makubwa ya kiutawala na kidemokrasia. Macron aliungwa mkono na viongozi wa mataifa kadhaa ya Ulaya ikiwa ni pamoja na Ubelgiji, Malta, San Marino na Andorra. Pia walitangaza kuitambua Palestina. Siku moja kabla ya mkutano huo, Uingereza, Australia